Kama wewe ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii, basi pasina shaka utakuwa umeshakutana na taarifa ya madai ya kutekwa kwa kijana Damour au Damour Ninja, ambaye huyu ni mkazi wa Mburahati jijini Dar es Salaam, ambapo taarifa zilizothibitishwa na mamake mzazi zilidai kijana wake alitekwa nyumbani kwao baada ya watu 7 kuvamia ghafla nyumbani hapo na gari aina ya Cruiser, kisha kumkamata Damour kwa nguvu, kumfunga pingu, kisha kuondoka naye kusikojulikana. Hii unayotizama ni Mseto Media. Hapa nitakuwekea video ya tukio hili, lakini pia video ya mama yake akielezea jinsi tukio zima lilivyotokea. Kikubwa kisha umebonyeza maneno subscribe, kisha alama kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Picha za kijana Damour zimepostiwa sana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, watu wakielezea kutekwa kwake, huku pia wakitaka kuachiwa huru kwake akiwa salama. Damour anaripotiwa kutekwa Mei 2, 2026 nyumbani kwao Mburahati jijini Dar es Salaam, ambapo tukianza kusoma andiko la msanii Roma Mkatoliki ambaye alikuwa rafiki wa Damour, alianza kuposti picha ya kwanza akiwa na Damour na kisha kuandika, "I ain't see it again kabisa, a good day turning bad, be safe damu yangu." Hayo alianza kuandika Roma, lakini baadaye akaja akaandika, "Moyo wangu unauma sana toka jana baada ya kupokea taarifa ya kutekwa kwa ndugu yangu Damour siku ya jana nyumbani kwao Mburahati. Bado hatujui amempeleka wapi na anapitia situesheni gani wakati huu. Haya matukio yanaumiza mno familia zetu na kutuachia machungu yanayojenga hofu na chuki dhidi ya mamlaka zinazohusika na ulinzi wa raia na mali zake. Haya mambo yanaweza yasikuguse sana kama muhusika hatoki kwenye familia yako until mkute mtu wa saiko yako, na ipaswi kuwa hivyo. Selfishness. Imagine unavamiwa na kutekwa na watu 7 wenye silaha, unapigwa pingu mbele ya mamako mzazi na anakuwa ajui umepelekwa wapi. Kila kituo cha polisi wanasema hawana taarifa zako. Mzazi anabaki na trauma ya milele. Sad. Bado nitaendelea kupaza sauti yangu kukemea utekaji, ukamataji holela. Bring Damour back alive, free Ninja. Na kuombea sana urejee nyumbani salama mdogo wangu. Damu ya Yesu Kristo ikakufunike na kukulinda huko ulipo. Hayo aliandika msanii Roma Mkatoliki. Lakini naye mwanadada ambaye mara nyingi amekuwa akiposti vitu vya watu kupotea, Hilda Newton, naye aliposti picha yake na kuandika, pichani anaitwa Damour, ni mkazi wa Mburahati, ametekwa mida hii na watu wasiojulikana. Watekaji walikuwa wamevaa maski nyeusi usoni, walikuwa na gari ambalo mbele lilikuwa na plate number 122 DFPA na nyuma namba 289, namba akionyesha zilikuwa tofauti. Lakini ukiachana na hawa, pia wakili mkubwa Tanzania Peter Madeleka naye ameweza kuposti picha ya Damour na kuandika, "Uchawi upo, yani taifa linalazimishwa kuamini kwamba utekaji unafanyika kwa sababu ya mapenzi, ushirikina, biashara. Acheni kejeli, kijana Damour Ninja ana haki ya kuwa huru chini ya ibara ya 15(1) ya katiba ya Tanzania." Hayo aliandika wakili Peter Madeleka. Lakini tukiachana na hayo, naye rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi na ameposti picha Damour na kuandika, "Damour apatikane. Suala la utekaji na upotezaji wa watu limekuwa doa zito katika jamii, likiacha hofu, majonzi na maswali yasiyo na majibu. Watu wanaotekwa na kupotea mara nyingi ni wale wasio na hatia, huku familia zao zikibaki katika hali ya sintofahamu na maumivu yasiyopimika. Kinachoongeza uzito wa tatizo hili ni pale ambapo wale waliokabidhiwa jukumu la kulinda raia wanashindwa kutimiza wajibu wao ipasavyo. Wakihojiwa hutoa maelezo yenye dhihaka. Inapotokea kwamba vyombo vinavyopaswa kuhakikisha usalama vinageuka kuwa dhaifu au vinavyohusishwa moja kwa moja au kwa uzembe na vitendo hivyo, basi hali inakuwa hatari zaidi. Kukosekana kwa uwajibikaji kunafungua mlango wa mazoea mabaya, ambapo utekaji na mauaji vinaweza kuonekana kama jambo la kawaida lisilo na madhara makubwa kwa wahusika. Hapo ndipo imani ya wananchi kwa mifumo ya ulinzi na sheria huanza kuyeyuka. Ukiona kwamba anayepaswa kumaliza tatizo anashindwa kulimaliza, basi kuna dalili kuwa chanzo cha tatizo si kile kinachoonekana juu juu. Inaashiria uwepo wa mizizi iliyojificha, iwe ni uzembe, maslahi binafsi au mfumo uliooza. Katika hali kama hii, suluhisho halipo tu katika kushughulikia matukio ya utekaji, bali katika kubadili au kuondoa kabisa mfumo unaoruhusu vitendo hivyo kuendelea. Hivyo wito ni wazi na wenye uzito: haki lazima itendeke bila upendeleo. Ikiwa kuna mtu anayehusishwa na vitendo hivi kama Damaro, basi arejeshwe mbele ya jamii na familia yake. Bila hatua thabiti na za dhati, kivuli cha utekaji na upotezaji wa watu kitaendelea kuitanda jamii kwa muda mrefu zaidi. Haki, ukweli na uwajibikaji vitaliponya taifa. Boniface AK Mwabukusi. Hayo aliandika rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, Boniface Mwabukusi. Lakini mamake Damaro naye ameongea akaelezea jinsi tukio zima lilivyotokea kwa majonzi makubwa, ambapo mama anasema baada ya mwanaye kufuatwa na watu hao waliokuwa saba na kuza nyeupe, wakamfunga pingu na kumbeba juu juu, basi na yeye akakimbilia ili kwenda kuingia pamoja na mwanaye kwenye gari, lakini alipojaribu kuingia kwenye gari hiyo pamoja na mwanaye, basi watu wale waliweza kumvuta na kumshusha na kisha kuondoka na mtoto wake, huku akihoji ni kina nani au wanampeleka wapi. Walikuwa wanamjibu wakisema atajua mbele ya safari yote. Kwa sababu hii ndo taarifa mpya ambayo imekuwa ikipostiwa sana kwa mitandaoni juu ya madai ya kutekwa kwa kijana huyu ambaye inadaiwa sababu kubwa ni ukosoaji wake ambao bado haujakuwa wazi na ukosoaji kwenye kitu gani. Hii hapa ni Mseto Media, komenti yako tuachie hapo chini.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.